Haya, tuendelee sasa, tuangalie nini ambacho kimeandikwa kwenye magazeti ya leo. Tukusomee taarifa kubwa kwenye kurasa za mbele za magazeti. Tuanze na gazeti la Mwananchi. Taarifa kubwa, aliyedaiwa kutoweka akutwa mochari polisi barracks, kifo cha utata, ndugu asimulia alivyotoweka, walivyomsaka hadi mochwari. Muliro asema aligongwa na gari, mwili wake ukahifadhiwa hospitali ya polisi baada ya mochwari ya Amana kujaa, alaumu watoa taarifa. Na sasa hivi watoa taarifa wawili, meya wa zamani wa Ubungo Boniface Jacob na mmoja kati ya wanaharakati maarufu Godlisten Malisa wana taarifa ambayo ilitolewa na kamanda wa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam ni kwamba watahojiwa kuhusiana na taarifa walizochapisha mtandaoni, jeshi la polisi lenyewe likisema kwamba hazikuwa taarifa za kweli, wakieleza kwamba kijana huyo ambaye taarifa za kifo chake zimekuwa na utata, wao wakifafanua kwamba yeye aligongwa na gari na baada ya kufariki walipompeleka katika hospitali ya Amana na kukuta imejaa, alipelekwa kwenye ile hospitali ya rufaa ya polisi. Kwa hiyo tumesikia pia ndugu nao wakizungumza kuhusiana na tukio hilo, lakini bado kumekuwa na mkanganyiko hivi wa taarifa, lakini kubwa zaidi utapata maelezo yote kuanzia tukio hilo lilivyotokea mpaka hivi sasa kinachoendelea katika taarifa ambayo imekuwa ni habari kubwa katika gazeti la Mwananchi la leo. Lakini ziko taarifa nyingine pia ambazo ziko hapa ikiwemo rais kuteua wakurugenzi ni ngoma nzito. Amezungumza na alichokizungumza pia kimekuwa na mjadala mkubwa. Godwin Kunambi huyu aliwahi kuwa mkurugenzi, na yeye alishauri kwamba ili mkurugenzi wa halmashauri apatikane anatakiwa kupitia mchakato wa ajira, lazima awe professional, yani lazima awe mtaalamu. Katika sehemu ambayo haitakiwi ateuliwe mwanasiasa, basi ni mkurugenzi wa halmashauri. Anasema kwamba mchakato huo ukishafanyika, anapendekeza rais apelekewe majina matatu ya watu mahiri na achague kati ya hao, na anasema ikifanyika hivyo italeta matokeo ya tofauti badala ya hii kuteua wanasiasa katika nafasi hizo. Lakini mvua zaleta majanga zaidi, serikali yatenga bilioni 1. Na hapo wanaonekana wakazi wa Dar es Salaam wakivuka eneo la Jangwani, wengine wamebebana mgongoni, wengine wanatumia usafiri maguta, wengine wamebeba vitu vyao, wameshikilia vitu vyao mkononi, viatu na kadhalika. Hali sio nzuri katika eneo hilo. Ahueni wagonjwa wa moyo kutibiwa majumbani. Ujio wa kifaa maalum kinachoweza kusaidia kutoa taarifa za maendeleo ya mgonjwa wa moyo wawapo nyumbani wanatarajiwa kupunguza gharama za huduma kwa wagonjwa, na hili wanaleta JKCI. Kwa hiyo huduma hizi bana zitakuwa zinapatikana. Unajua mgonjwa wa moyo anahitaji wasema ni mtu ambaye anahitaji utmost urgency, yani ile kumwangalia kwa karibu zaidi, sababu pata shinikizo hapo kama hana usaidizi wa haraka basi unajua nini ambacho kinaweza kutokea.
Uangalizi wa karibu.
Kwa hiyo huduma hizi zitapunguza pia gharama ambazo Watanzania wanazitumia kwenye kupata matibabu haya ya moyo. Lakini mbunge ataka kuingia Zanzibar iwe kwa passport. Ila limezua gumzo kweli kweli. Haya, tutapata zaidi pia taarifa hiyo hapo kwenye gazeti la Mwananchi. Tuangalie taarifa katika gazeti lingine.
Baada ya Mwananchi tuangalie Nipashe kubwa, mvua yazidi kuleta maafa, barabara za fungwa, wanafunzi 80,000 wakosa masomo na serikali yafikiria, ikiendelea zaidi katika kurasa za ndani. Lakini maeneo kadhaa yameonekana kuathiriwa ikiwemo barabara kufunga na baadhi ya wakazi kulazimika kupita kama ambavyo tumeona eneo lile la Jangwani, lakini yapo maeneo mengine ikiwemo kule katika kata za Mwasongo na Kibada wakiwa wameshikwa na butwaa baada ya daraja katika barabara ya Mwasonga kusombwa na maji na kukata mawasiliano na hivyo kushindwa kuvuka katika eneo la pili. Lakini wakati huo huo waziri wa elimu, sayansi na teknolojia Profesa Adolf Mkenda akionekana hapo pamoja na mkuu wa mkoa wa Pwani wakiwa kwenye boti alipotembelea moja kati ya shule, na hii ilikuwa ni shule ya msingi Mohoro, wilaya ya Rufiji, eneo lililoathiriwa na mafuriko. JKCI sasa yaanzisha huduma matibabu wagonjwa wa moyo nyumbani, lakini TAKUKURU ya kamata mawakala mbinu chafu mitandao ya kibenki. Samia awa Mbogo uvujaji wa mapato mamlaka za mitaa, Asisitiza ubunifu. Bunge lataka mchakato kufutwa mashirika mzigo na udhamini umeeleza hapo. NMB mkutano mkuu ALAT wafikia bilioni 1.2. Hayo ni miongoni mwa ambayo utayapata ndani ya gazeti la Nipashe. Tugeukie gazeti lingine katika ukurasa wa mbele, kile ambacho kimeandikwa ndani ya Majira.
Samia awapa maagizo mazito viongozi wa mamlaka za serikali za mitaa. Mvua yageuka kero Dar es Salaam, ya vuruga miundombinu na kero za muungano, changamoto kwa wizara. Maneno ya Seleman Jafo, waziri katika wizara husika. Lakini pia ipo taarifa ya ziara Rais Samia Uturuki kukuza biashara hadi dola bilioni 1 kwa mwaka. DC ataka vyama viige mfano ACT Wazalendo. Haya. Sasa sijajua maanake hakuna DC wa ACT, sijajua kwa nini hajataka viige mfano wa Chama cha Mapinduzi. Sawa, tukiachana na Majira tuangalie gazeti la Uhuru, maagizo matatu ya Rais Dr. Samia. Na Dimu asema CCM itaendelea kuthamini wazee kule Unguja. Mambo manne ya tukta mezani kwa Rais Samia. Uzinduzi kitabu cha miaka 60 ofisi ya makamu rais yafanyika leo. TCRA yaeleza kasi ya usajili wa laini kule Zanzibar.
Naam, yapo mengine ambayo utapata pia ndani ya Uhuru. Tugeukie sasa gazeti lingine, Habari Leo. Barabara ya sombwa, nyumba za bomoka, ni balaa la mvua Dar es Salaam, vifo vyaripotiwa, TMA yahadharisha mvua kubwa mikoa mitano leo na kesho. Na kwa ukamilifu utapata ndani ya gazeti hili la Habari Leo ikieleza katika mikoa hiyo ama maeneo husika. Watuhumiwa 12 wa kilo 726 dawa za kulevya kortini. Tanzania yaongoza kwa simba na nyati Afrika yashika nafasi ya tatu kwa tembo wengi. Idadi ya watalii yaongezeka kwa asilimia 32. Mkenda asema watoto kwenye mafuriko wasakwe waende shule. Magereza 76 na vyuo 20 vyaacha kutumia kuni. Mchengerwa azibana mashauri vyanzo vya mapato. Hayo ni miongoni mwa yale ambayo utapata ndani ya Habari Leo, na ndivyo ambavyo tunakamilisha hivi kwa sasa.